Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema kabisa Mungu ametupa. Ninamtukuza Bwana Yesu. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu, wapendwa wangu popote mlipo, wewe unayetufuatilia na kutusikiliza, ya Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa wapendwa wangu kwa ajili ya kutoa taarifa. Kwa mara ya mwisho nilitoa taarifa tunaelekea Uganda. Ni kweli kabisa safari ile tulikuwa tuko tayari kuelekea Uganda, tulitakiwa kusafiri Jumapili iliyopita, lakini ikashindikana kwa sababu hii. Siku ya Jumamosi tunajiandaa kabisa kutafuta tiketi, wakatupigia simu wenyeji wetu maeneo ambayo tulikuwa tunaelekea. Tulikuwa tunaenda sehemu moja wanaita Jinja, lakini sasa wakatupigia simu wakasema maeneo ambayo tulikuwa tunajiandaa wenyeji wetu wakasema kwamba usiku wa kuamkia Jumamosi walivamiwa, kwa sababu kule sasa hivi kuna kampeni, kwa hiyo kuna vurugu, walivamiwa lile eneo, mtaa ule ule ambapo mkutano ulikuwa unafanyika, walifariki watu 30 kwa mujibu wa wenyeji wetu walituambia hivyo, na kweli sasa hivi kule kuna vurugu ambako sio shwari sana. Kwa hiyo tukaahirisha kwenda, lakini nimesimama hapa leo kuwajuza kwamba Juma kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 30 tutakuwa Arusha mjini, pale. Tutakuwa Arusha mjini. Na Mungu awabariki sana. Lakini wewe mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia na kututazama na kutusapoti pia, nikuombe uwe upande wetu. Nikukaribishe sana kutufuatilia, lakini nikukaribishe sana kutusapoti. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikasema kwa wewe ambaye uko tayari kutusapoti huduma hii, huduma ya Injili, kupeleka Injili, naomba tu nitaje namba yangu ambayo itapokea na inaweza kupokea popote utakapokuwa. Ni Vodacom, yani namaanisha M-Pesa, ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Nitarudia, kujumuisha 255 76 30 99 367. Hii ni namba ambayo inapokea kutoka popote, nchi yoyote. Lakini utaangalia tu kwenye video hii utakuta kuna namba pale zinapita, kuna namba ya Kenya na ya Kenya pia inapokea kutoka popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana kwa wewe mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa rafiki na mpendwa wetu. Naamini hautatuacha kabisa, utakuwa pamoja nasi katika kila jambo. Lakini niseme tu kwamba kupitia vurugu zilizotokea Tanzania zilivuruga mambo mengi sana, mengi sana zilivuruga, zimeleta uharibifu mwingi na hasa kwenye ratiba yetu sisi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mikutano mingi imeahirishwa kwa sababu ya hicho. Lakini ninaamini sasa Mungu wetu yuko pamoja nasi na Tanzania sasa kumetulia na kila kitu kinaenda shwari kabisa. Nataka nikuombee wewe ambaye uko pamoja nasi. Baba, ninatangaza baraka zako kuwa pamoja na mtumishi wako. Naomba neema yako iwe juu yake kwa jina la Yesu ninaamini, amen. Asante sana, karibu.